Kwa ya Bwana. Kama unapiga makofi ya Bwana, hey, hey, hey. Tupate viti vyetu. Asanteni, nimeokoka. Nimesimama tu hapa ni kwa sababu ya neema ya Bwana, na nahisi kufurahia ya kwamba nimehesabika nikaweze kuona mwaka na nikaone hii season, my season to live and multiply. I don't know about you, but this is my season to live and multiply, to live and increase in Jesus name. And so nimeokoka, nimelindwa na Bwana sana na hisi kumfurahia huyo Bwana. He has been my God, he has been my protector, he has been everything to me. Na kwangu mimi nimeshaanza kuona baraka. Kwangu mimi na familia yangu nimeshaanza kuona baraka. Unajua we wanga tuna narrow sana mind zetu, tunafikiria kubarikiwa ni pesa tu. Pesa ni just ni thuluthi tu ya baraka. Ni thuluthi. Si kuna hao wamebarikiwa na pesa na haziwasaidii. Kuna wengine wako na pesa nyingi na hiyo pesa inawaletea shida, hata hawafurahi. Wengine wako nazo, wamelazwa hospitali, hawawezi kula kitu na wako na pesa. Hata akiletewa kuku imekaangwa vizuri na ustadi, imetolewa Hilton, hawezi kula. Si kwamba hataki, mwili inakataa, hawezi. Chakula ikiingia kwa tumbo ni shida, anagonjeka karibu kufa. But we are alive because the Lord wants us to see his blessing this year. Bwana Yesu asifiwe. And so I bless the Lord, and I bless the Lord for you people. You guys have been amazing. Na nikiwaona, na nilikuwa nawaona last year, inanipa hakikisho ya kwamba hapa kuna kitu kizu. Kitu kizu. Nisaidie kuongea kama unanisaidia. Kitu ki. Amen. And as I always tell you, amini tu, you will be blessed because you came. In Jesus name. Ningeomba, sijui unaona wakati tunakuja kesha, sijui kwa sababu unajua saa ingine kuna mtu anaweza kosa hiyo ka 50 bob ama ka pesa saa hiyo na anataka kukuja kesha. Please Pasi, can we be doing kesha until morning? Ehe. Okay. Badala ya kurisk afadhali. Na si ni mwaka ya kutoa miguu kwa gunia. We will devote ourselves to God. We had a wonderful time during Kesha. We saw the power of God moving in this place. And the Lord really spoke to us. Na mimi nilihisi kufarijika sana sana sana. Kwa sababu nilipoingia pale nikasikia Bwana ako hapa na sisi. And so we had a wonderful time. Vile tu our mom, Mama Rieme amewaambia, wacheni to devote ourselves to serving God. Hata hiyo ushuhuda ya huyo Lucy imenitia huzuni sana, kwa sababu hata nimekumbuka vile Biblia inasema, Daudi akasema hivi, sijui kama ilikuwa ni Psalms chapter number 25 ama what, akasema, for you Lord, for the Lord knows the sum of my days. Na nikagundua ya kwamba when your day comes, huwezi jiongezea hata siku moja. Kwanza kama Mungu amechoka na wewe, you can't even add even a single second. And so let us seek God while we are still alive, while he may still be found. Amen. Tusikue kama hawa wa ulimwengu. Not that we are any better, lakini let us seek God. I charge you, let us continue seeking God. Viongozi bwana, please, tulisema hii ni mwaka yetu ya kutoa miguu kwa gunia. Please, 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 please. We do not want to speak so much, but we want to see you. Tufanye venye tunaongea, because hata mimi hii mwaka I have decided to Serve God. I have decided to run with that theme of the year. Amen. Na chairman akatukumbusha hata Pastor Kamau ya kwamba unaona hata ukiomba sana na kuna mahali umepungukiwa, haufanyi venye, yani uko na kadhambi tu, you may not realize the fruits of that theme. Kwa hivyo wakati neno linakuja, I want to charge us tusikie neno na tufanye kadiri na vile Bwana anatunenea, kwa sababu I know ya kwamba God, kwa sababu yeye ndio analetanga fedha, anapatiaga mtu mali, anapatiaga mtu utajiri. Kuna mahali Biblia inasema eti he is able kuleta upepo na iende na hiyo pesa yote. You gather with so much devotion, with so much sweat. Na imagine ukose kurealize the works of, ukose kukula the works of your sweat, kwa sababu kuna hiyo kadhambi imekunasa. Hii mwaka, please, I beg you, let us be different kabisa, na tutamuona Bwana. This is going to be the year that we are going to break every chain, kwa sababu hatutaki vile tumeingia kwa hii mwaka tuingie na ile minyororo bado itatufunga. This year we are going to refuse, we are going to break all those chains ambazo zimekuwa zikitufunga tangu tuingie kwa hii kanisa, na hatutazivunja eti kwa kukaa tu, eti wewe unakuja kanisani na starehe, unakuja saa zile unataka. Uchunge usinaswe, uchunge tukivunja minyororo usinaswe, usiachwe na hiyo minyororo. Chunga wakati tunafukuza mapepo yasikuje kuingia kwako. Kwa hivyo kaa vizuri, hata kwa kiti ukae vizuri, jielewe. Hii mwaka God has given us energy. We cannot make an excuse to God. Kuna watu wako kwa nyumba na si wagonjwa. It is so sad. Imagine. Na siku yao ikifika leo, wataambia Mungu nini? Haukukuwa mgonjwa, haukukuwa na any reason ya kukaa kwa nyumba, na ni siku ya Sabato. Na kwa sababu Biblia inasema siku hiyo ya mwisho itakuja kama mwizi. Hatutapigiwa ripoti eti by the way siku ya mwisho sasa ni next month, kwa hivyo kama hujakaa vizuri anza, kama uendai kanisa anza kutafuta Mungu. Kama uko na biashara jua venye kama ni kufunga ama vile utafanya, kwa sababu hiyo siku inakuja. We will not be warned. Ukisoma kitabu cha Matthew chapter 24, the Bible inalinganisha that day na ile siku ya gharika ya Nuhu. Gharika wanga, it doesn't warn. It doesn't warn people. Mnasikianga tu mvua imekuwa mingi, imeendelea kukua mingi. Mkifikiria ni kamvua kadogo, hey, mnasikia watu wamebebwa. Gharika huanga haionyi mtu. Eti jiandaeni, gharika itakuja. That day imelinganishwa na hiyo siku. Bwana asifiwe. Sijui kama nitaondoka kwa ile neno nilikuwa nimeprepare, but I thought I should speak about that, because we must run with the theme of this year. Ningependa baada ya hii mwaka nifurahie nikiona mimi mwenyewe ni Mungu amenifanya niongezeke, nimepata yale mambo yote nilikuwa natamani, na kando na mimi nione hata wewe na wewe umebarikiwa, nione yani watu wameinuliwa hii mwaka. And I believe in the power of God, kwa sababu hata Biblia ndio inasema ya kwamba the word of the Lord is living and active katika kitabu cha Hebrews. And so when you hear the word of the Lord, Just believe it. Believe it na itafanya kazi kwa maisha yako. Nimekumbuka wakati Pastor Kamau alikuwa anafundisha, wakati niliokoka. Unajua kabla sijaokoka nilikuwa naishi Bahati, zile estate za Kanjo. Na kabla sijaokoka nilikuwa tu mtu wa kawaida, nilikuwa mlevi, nilikuwa nawelewalewa na nilikuwa navuta sigara. Na nyakati hizo nikilala, nilikuwa at some point, kuna masiku nilikuwa nasikia ninanyongwa. Unasikia venye, unajuanga venye hizi spirits zinakuanga zinanyonga mtu na inakufunga mapua hivi na inakunyonga hivi. Nilikuwa nasikia hivyo. Hata saa ingine kama ni asubuhi labda nimeamka alafu nikarudi kulala, ninakaa nasikia, nilikuwa nafikiria ni kuota, na nilijua hiyo ni kitu ya kawaida, hiyo ni ndoto tu. Lakini ile kitu ilifanya nijue si ndoto ya kawaida. Nilikuwa nasikia hizo ni kama ma whispers, watu wana whisper. Alafu saa hiyo niko kwa usingizi, ni kama siko kwa usingizi na niko kwa usingizi. And so wakati ninaanza kusikia hizo ma whispering, ndio nilikuwa nasikia nimefungwa mapua hivi na ninanyongwa. Alafu ninaamka nasema, oh, ni ndoto. Kumbe haikukuwa ndoto. Nakwambia, do you know salvation iko na power? Ile siku niliokoka, that was the end. Na nilipozidi kujua, kulingana na vile niliendelea kuingia kwa kanisa, nikajua kwamba kumbe there are those spirits who come in the night. Vile the book of Psalms 91 inasema, you shall not be afraid of the terror by night. There are those spirits, there are those powers who come at night. Even the witches, they come at night. Hawafanyangi kazi yao mchana. Wachawi, ni vigumu wachawi kufanya kazi yao mchana. Na nyakati hizo nikaoneshwa mambo mingi sana na Mungu. And I remember those days, hey, kama mngeniona hiyo wakati, ninaomba tu Mungu anirejeshe hiyo fire, that fire. I was fiery. Mama Esther anajua. Bwana asifiwe. Please, tukujeni kanisani. Unajua mi nikitoka hivi, tukikuja hivi, tunasikianga watu walishafika kwa kanisa kitambo. Na saa hiyo sisi ndio tu tunakuja. Wengine wameshaomba kama like 2 hours. Wengine hata wameingia kwa kanisa 6 ama before 6. Na sisi eti ndio mtu anaingia saa 5, saa 5 na nusu. Hata ana haraka, ni kama anakuja harusi. Na saa hiyo anaenda kwa nyumba ya baba. Ule amempatia uhai, ule amempatia afya njema. Hiyo hata ni madharau. Tubadilikeni. Ndio hii theme. By the time December inafika, utaona. Because hii ni Mungu alipeana. Unajua unaweza kaa hivi ukifikiria eti hii si ni mtu tu aliandika tu, akina pasi waliandika. Hii ni Mungu. Hii, this word 30, Deuteronomy 30:16 iko hapa kwa hii Biblia. Believe in this, run with this. Kwa hivyo ile mambo ilikuwa inakushika last year ikatae. Pigana, jiposition vizuri hii mwaka. And the Lord will release you from those chains. Usifanye kuja kwa nyumba ya Bwana ni kama ni kawaida. Be serious when you come to the house of God. Na Mungu ataona hiyo seriousness. Mungu ataona hiyo devotion. Na atakukaribia aanze kubadilisha hali katika maisha yako. Because huyu Mungu, he sees. Unakumbuka katika Biblia wakati Yesu alipokuwa duniani, Biblia inasema hivi, I can't remember kama ni Luke chapter 25 hapo ama ni Matthew. Eti Siku moja Yesu alikuwa anapita Jericho. Na mnajua mji wa Jericho venye umekuwa na mambo mpaka leo, mji wa Jericho huko si story. Kwa hivyo hata ukienda Israel, wale Mungu atawasaidia waende, utapata mji wa Jericho, utaambiwa huko ndio Jericho. Hata mahali Yesu ninasikianga tu na nimekuwa pia naona kwa Facebook, mahali Yesu alisulubiwa Golgotha, utaambiwa ndio hii. Hata panakuanga there is another pastor friend of ours alienda huko, Pastor Daniel alipiga picha, pamewekwa kaukuta kadogo where Yesu alisulubiwa. So this is not story. Jericho iko mpaka leo. Lakini ukiangalia Jericho, it has grown into different phases, kwa sababu wakati wana wa Israeli waliingia Jericho, huo mji ulikuwa na kuta zilikuwa zimejengwa na kuta za Jericho zilikuwa ni kuta kubwa kubwa kabisa. Niwaambie ni kwa nini? Niwaambie si, yes. Do you know hiyo ukuta haikukuwa ni kama hizi ukuta tunajenga hivi, kwa sababu Rahab alikuwa amejenga nyumba yake kwa hiyo ukuta, na alikuwa anaishi huko na familia, si haikukuwa nyumba ya room moja. Kwa hivyo hiyo ukuta ilikuwa pana. Rahab alikuwa amejenga nyumba yake kwa hiyo ukuta. It was ukuta kubwa na ni refu. And I believe watu wa hizo nyakati walikuwa si wa kimo kama sisi, walikuwa ni watu wakubwa. They were taller than us, they were bigger kutuliko, na walikuwa strong. Ikiwa Kalebu at 80 years very strong, anaambia Joshua, ninahisi mimi ile nguvu iko ndani ya mwili wangu sijapungukiwa, niko na nguvu kama ile nilikuwa nayo nikiwa kijana, na ninaweza ongoza vita. And so those people were extraordinary, they were strong. Na ndio maana walikuwa wameweza kujenga that kind of a wall, na ilikuwa kubwa na ilikuwa very firm. But when the children of Israel waliingia, hiyo kuta ilianguka chini yote, ikabaki tu mahali ilikuwa imebeba nyumba ya Rahab. Nyumba ya Rahab kwa hiyo ukuta haikuanguka, hiyo tu ndio ilibaki. Hiyo ukuta ingine yote, and it was a big city, flat, the wall fell flat. Na Joshua akasema yeyote atakayeinuka kujenga huu ukuta atasimamisha ukuta na kifo ya mtoto wake wa kwanza, na wakati atamaliza atasimamisha milango yake na mtoto wake wa pili. Na hiyo laana ilikuja kutimia Jericho. Kuna mfalme many years later alikuja akajaribu kujenga hiyo ukuta, hakujua kuna laana ilikuwa imeachwa. Maneno inakuaga na nguvu. Mimi sijui kama hivyo ndivyo nilikuwa nimepanga kuhubiri. And so when Jesus Christ now came to Jericho at that time, Biblia inasema there was this blind man alikuwa anaitwa Bartimaeus. And this blind man alisikia, unajua haoni, akasikia Yesu mwana wa Daudi anapita. And Jesus is not an ordinary person. Let me be serious when I'm speaking this, eh? Because he is our savior. He is the one ametupatia tiketi ya kuingia mbingu. He is extraordinary. He is the Lord. And he is our healer. Mimi aliniponya.
Hata nyinyi mnajua hivyo. And so yule anafanya anakuwa na deep attachment na huyu Christ, you will be above only and not beneath. He's extraordinary. So this blind Bartimaeus alikuwa ameshasikia matendo ya Bwana, kwa sababu yeye hakukuwa anaona, alikuwa tu anasikia story, hey, huyu Yesu mwana wa Daudi anaponya hata viwete, hata anafufua. Alikuwa amesikia the story of Jesus Christ, hiyo narration haikukuwa eti ni by accident, na akatamani. So hiyo siku Jesus was passing his way. Can I tell you why? Hata sihubiri venye nilikuwa ninataka kuhubiri. Kwa sababu the reason was this. This Jesus akiona unamtamani kwa moyo wako wote, hata hautahitaji kumwambia Yesu shuka, he comes. Akiona ile tamaa uko naye kwa sababu yake, unaacha kila kitu kwa sababu yake. Yaani hauna amani mpaka ukuje kwa uwepo wa Bwana, ukuje. Yaani mpaka unaingia hapo unamwambia Yesu, mimi ninakutamani, nimekutamani. Anaona hiyo tamaa. Haoni hiyo maneno unasema. When you desire this Jesus in a very special way, in a different way, ataona. And he will come to you. And so that desire was in that blind man Bartimaeus. Alikuwa amesha desire even before huyu Yesu kabla hajakuja, maybe hata months, hata several years kabla Yesu hajakuja, alikuwa amesikia hizo stories za Yesu, alikuwa amesikia matendo yake makuu, na alitamani kumuona, alitamani kukuwa na encounter, wakutane na huyu Yesu. Na hiyo siku ndio ilikuwa siku yake. Bwana Yesu alikuwa amepelekwa, alipita pale Jericho kwa sababu ya huyu kipofu peke yake. Believe it or not. Because he had seen that desire that was in the heart of the blind man. Na akapita Jericho. Na alipopita pale Jericho, na kwa sababu hiyo siku ndio ilikuwa siku ya huyu kipofu, watu walikuwa wamemgojea. Unajua, he was famous. Watu walikuwa wanasikia anapita, wanakuja. Hangehitaji eti kuandaa crusade eti hivi tunaandaaga. As long as watu wangesikia Yesu anapita, walikuwa wanajilete. Ndio wengine wanakuja wakiwa wagonjwa, wengine wako na hali mbalimbali, wakutane na Bwana. Hangehitaji kutengeneza crusade na kutengeneza hizi ma portraits. Na anapatia watu eti sambazeni kwa makanisa kila. Walipotusikia Yesu anakuja, crusade ndio hiyo. Watu wakamfuata. Story ilikuwa inaenda kama moto. Na Bartimayo akasikia Yesu anakuja, ndio anaingia Jericho. Na moyo wake ulikuwa umejaa shauku ya kupatana na Bwana. Na Biblia inasema, ukisoma ni katika kitabu cha Luka, eti alipopita pale karibu na ule kipofu, unajua anasikia, ndio huyu Yesu ako karibu, akaanza kuitana, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Jesus son of David. Sasa hiyo ni kipofu. Have mercy on me. Na Biblia inasema hakuitana mara moja. He was desperate because he wanted to have an encounter with Jesus.
And so I want to charge us. If you want to have an encounter with Jesus, you must begin by having a deep desire. You must begin by having a desire to have an encounter with him. You must by all means do everything ndio upatane na huyu Yesu. But what happens to us nowadays? We are not even serious. Bwana asifiwe. We give flimsy excuses. Eti ndio tusikuje kwa kanisa. Eti ndio tusipatane na huyu Yesu. And at the same time there are people who are so desperate. Waone muujiza wa huyu Bwana. Wapatane na huyu Yesu. Wameshamtambua. He is the healer. He is the blesser. He is the lifter of our heads. Washatambua huyu Yesu. They are desperate to have an encounter with him. Na saa hiyo kuna mtu si mgonjwa, sisemi wale wako na maumivu, hawako hapa leo. By the way, hawako hapa. Kuna mtu anaweza afford na hakulala kesha. By the way, hakukuwa kesha. Na Sunday anaingia hapa wakati mhubiri anataka kusimama, karibu inaelekea saa, hata saa ingine inanusia saa 6. Na huyo mtu eti anataka amuone Yesu. Na kuna, yani, labda kumuona tu kama video kwa macho. Na kuna mwingine aliingia hapa 6 akaanza kuitana mbinguni, akaharibu anga, akaharibu maroho zile zinapingana na nguvu za Bwana. 6 in the morning. Na kuna mwingine anaingia saa 6 ikielekea, ana haraka. Oh, ninaenda kwa kanisa. Ni kama anaenda harusi. Ni nani atapatana na Yesu? Kwa sababu, asante, kwa sababu yule aliingia 6 ako na hiyo desire. It is evident. Huwezi ingia kwa church asubuhi na uanze kuomba kama hautamani huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And so that is the desire ambaye Yesu aliona in this blind man. Jesus needed no introduction. Alijua kwamba kule Jericho kuna kipofu anaitwa, because he's God, kuna kipofu anaitwa Bartimayo na ananitamani. Na akaanza safari. Kila mahali alienda watu walikuwa wanamfuata. Na tumeona hangehitaji kufanya crusade, yeye mwenyewe tu aki presence tu watu walikuwa wanakuja. He was like a magnet. And that day was no different, kwa sababu alipokuwa anaingia Jericho watu walimfuata, wengine walitaka miujiza, wengine tu walitaka kumuona tu na macho hivi, because some had not seen Jesus. But the blind Bartimaeus wanted to have an encounter with this Jesus. And so the desire in that blind man haikukuwa ni desire ordinary. Ilikuwa ni a deep desire. Na Yesu akaona. Kwa hivyo vile Yesu aliingia Jericho, unaona alikaribia hapo kwa Bartimayo. He had purpose to meet him. Na sasa huyu Bartimayo aliposikia ndio huyu Yesu anakaribia kupita, he's coming our way, akaanza kuitana, "Jesus, son of David, have mercy on me. Jesus, son of David, have mercy on me." Na watu wakamnyamazisha, wewe kwenda, wanyamaza. Unajua vipofu walikuwa, I think haisemekani alikuwa tajiri. Kuna mahali hata Biblia inasema sauti ya maskini. I think it is in the book of Proverbs. The advice of a poor man No matter how good it is na imejaa wisdom, hakuna mtu anaweza msikiza. Hakuna. Hata akianza kupeana mawaidha iko na hiyo wisdom, anaambiwa nyamaza wewe, we nyamaza. Unasema ni, unaona kuna wazee wanaongea, nyamaza wewe, nyamaza. Unatusaidia nini? Nyamaza. Unaweza sema kitu ya maana ni lini? Ni lini ulianza kuongea kitu ya maana? Nyamaza. Siongee wakati wazee wanaongea. Wazee kama sasa matajiri ndio wanajulika ni wazee. Usiongee wazee wakiongea. Alafu tajiri akifungua mdomo anaanza kuongea wana kitu haiwezi saidia mtu. Nonsense. Na anapigiwa makofi. Huyu ameongea, amesema kitu ya maana. Sasa hiyo ni wana, ni upuzi mtupu. Na wananyamaza kumsikiza, wanampigia makofi. That man is full of wisdom. Na ni wana. Maskini anaongea na wisdom, ananyamazishwa. That was like, hiyo ndio ilikuwa scenario ya that day. The people told Bartimaeus, nyamaza. Wacha hiyo upuzi uko naye, unaongea, unapiga makelele, unapigia watu makelele. We nyamaza. Nani atanyamazisha huyu? Lakini Yesu alisikia. When you call upon the Lord earnestly, ukimaanisha, Yesu husikia, ako na masikio. Why? Because hiyo siku kulikuwa na so much noise. Na watu hata walikuwa wanakaribia kumsukuma Yesu, yani unajua walikuwa wanasonga na wanapiga makelele. Lakini Yesu alisikia sauti ya the blind Bartimaeus amidst all that noise. Na aliposikia akasema, muiteni huyo, tell him to come, mleteni. Wenye walimnyamazisha wakamwambia, jipe moyo, the master is calling. Oh, kuja, the master is calling you, kuja twende. Na nikarealize ya kwamba kwa kanisa kuna watu who make so much noise, na ni sauti hazisaidii. Sauti za kuleta distraction, sauti zingine za kuvunja wengine moyo, sauti hazisaidii. Hata unapata ni rafiki yako anakuambia utaenda kanisa leo, Gashusha, mimi nitalala. Na kwa sababu ni rafiki yako sana unasema hata mimi sijisikii kwenda, wacha wakae leo, wacha wale wataenda waende. The church is full of those kind of characters. Lakini wakati wata witness Mungu akianza kukutendea, Mungu akianza kukuinua, ndio wanataka kukua rafiki yako wa karibu sana. Where were they wakati ulikuwa na shida? Where were they wakati hata hukukuwa una afford even a single meal? Where were they wakati hata hukukuwa una afford viatu mzuri na kanguo? Walikuwa wapi hao marafiki? Lakini wakiona umeanza kubarikiwa, wanaanza kusema Gachanja ni rafiki yangu bwana, tumetoka naye mbali. Na sasa hiyo unaanza kupata wageni. Wakati ulikuwa na shida, wakati ulikuwa umesafa na umaskini, haungepata hata mgeni kwako akule nini. Nyumba ya maskini hata inakumbukanga kuoshwa. Hata anafua nguo zipi? Nyumba hata yani anaosha saa ngapi? Hata yani ai. Kwa hivyo haiwezi tembea, haiwezi pata wageni. Hata kuna mtu anaweza kuja aseme ni huko ukienda unaenda kukula nini? Nini unaenda kutafuta huko kwa huyo maskini? Lakini huyo maskini akianza kubarikiwa, hao hao walikuwa wanasema utaenda kukula nini kwa hiyo nyumba? Hawananga chakula, hata wamejishindwa. Ndio marafiki wako wa kwanza. Oh, Mungu asante, Mungu amekubariki. Na wanaanza kutoa ushuhuda, tumetoka na huyu mzee mbali sana. Tangu wakati hakukuwa na kitu. Tumetoka sisi ndio hata tulikuwa tunamshikilia.
Sisi ndio tulikuwa tumesimama na yeye Bwana. Huyu ni rafiki yangu wa kutoka mbali. And so those people ambao walikuwa na discourage Bartimaeus anyamaze, ndio walikuwa wa kwanza. Oh, the master is calling you. Njoo, Bwana Yesu anakuita, kuja hapa karibu. And what happened kwa maisha ya Bartimaeus that day, it was a life-changing encounter. Because that encounter haikukuwa the ordinary encounter. Hiyo siku Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi, hata alikuwa anaguzwa na watu wengi. Unaona hii story ya the woman with the issue of blood na hata hii issue ingine ya huyu tax collector zinafanana. They had an encounter. Na hao tu ndio walikuwa na encounter, na Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi. They did not have an encounter. Hata wakimguza hivi, kuguza kwao Yesu ilikuwa ni ordinary. Yeah, amezoea. Na wengine wakikuja kwa sababu ya mazoea haufikii Yesu, na hata ukimfikia unamguza tu hivi, hata you don't, hata hujui kama umemguza, and you do not receive your miracle. Bwana asifiwe. Because hata hiyo wakati when that woman had an issue of blood, alipoguza pindo la vazi hivi ya Yesu, hata hakutaka watu wamuone na hakutaka watu wamjue, kwa sababu hiyo scenario ilikuwa angejulikana anavuja damu wewe, angefukuzwa kabisa. Walikuwa na, ni zile sheria za zamani, eh? Ni unajisi. Na nyakati hizo sijui kama walikuwa wanajua kuoga mpaka kama siku hizi. Kwa hivyo ungemkaribia ungesikia kaharufu. Hakukuwa na pads, na si eti ni amevuja damu siku moja, miaka 12. Unasikia huyo, unafikiria huyo mama alikuwa ananuka aje? You can imagine. Hata hakutaka kujulikana. Akasema because of shame, alikuwa already anaona aibu na anaogopa. She felt so small. Mind tu ikakuja, akasema nimejua venye nitafanya. Nikianza kumuita watu watajua hali yangu venye iko na nitaaibika. Na hata labda wanaweza kosa kunipatia an opportunity ya kukaribia Yesu hivi nimwambie shida yangu. So what I will do, nitakaribia tu, karibia tu, alafu niguze vazi lake na ninaamini nitapona. And that is what she did. Akakuja karibu, Yesu anasukumwa na watu huku huku, akakuja akashika. Na Biblia inasema the blood stopped hapo hapo. The miracle happened. Na alimguza na akaondoka, akasonga ndio asijulikane. Lakini Yesu akasimama akasema, ni nani ameniguza? Akauliza swali. Na kuna watu wakamwambia, sasa wewe unauliza swali aje? Unaona umezungukwa na watu hata tunashindwa kuwazuia kukufikia, unasukumwa huku na huku, kwa nini unauliza hiyo swali? But Jesus was saying ya kwamba ameguzwa na uguso tofauti. Kwa sababu alipoguzwa na huyo mama, hiyo power ya kuponya akasikia imemtoka, na akajua kuna mtu ametendewa muujiza na amenigu. That woman received her miracle because of touching Jesus differently. This year, let us desire to touch this Jesus differently. We must arise and come out of the norms. Vile sisi hufanya mambo kawaida, ni lazima tuchukue hatua, an extra step, an extra decision, ndio tukaweze kuguza huyu Yesu in a different way. Lakini tukiendelea na kuabudu venye tumekuwa tukiabudu hii miaka yote na kuapproach huyu Mungu the way that we have been approaching this God, we may not be able to run with this thing.
Today, if we make a decision to touch Jesus differently, if today we make a decision to approach this Jesus in a different way, if today we make a decision to just seek this God in a different way, the Lord will come in. Vile anasema katika kitabu cha Revelation ya kwamba atakayesikia nikigonga gonga mlango wake na anifungulie, anasemaga tutaingia, anamaanisha utatu, tutaingia na tutakula naye. The same thing happened in Jericho wakati wa Zakayo. Na Biblia, unajua mpaka saa hii, I'm winding up, mpaka saa hii watoza ushuru hawakuangi na marafiki. Kuna wakati nilikuwa na customer pale Donholm, jamaa fulani kijana tu, alikuwa na pesa ameweka ka biashara ya rangi hizi za magari, na alikuwa na mix, ako na mingi, ana mix, unaona zile gari zimekwaruzwa tu kidogo, insurance haiwezi lipa, wanakuja na hiyo gari, anakuambia, anaambia unaweza nitengenezea rangi ile inafanana na hii. Alikuwa expert, alikuwa anajua nita mix hii, this color na hii color na hii color na white itoke hivi. Wakati mmoja nikaenda nikapata watu wanakuja wanasema ni wa kutoka KRA. Jamaa alikuwa anatetemeka hivi mpaka akawa ananiambia hawa ni watu wa, sasa hiyo amestuka, hawa ni watu wa KRA, si uongee na wao. Juu unajua wewe anaweza kukusikiza juu uko smart na katai. Si please, bwana, wananiitisha 30K. Watu wa KRA hata akikuja hapa kwa hii kanisa waseme sisi tumetoka KRA. Hawana marafiki. Zakayo alikuwa hivyo kwa sababu alikuwa mtoza ushuru hizo nyakati. Hakukuwa na marafiki. He was a very lonely person. Hakukuwaga anatembelewa na wageni. Utembee kwa mtoza ushuru. Hata unaweza tembea kwake akuulize, na unakunywa chai yangu, umetoa kodi kwanza? Umejatoa we bwana. Hakukuwa na marafiki. Na aliposikia hiyo siku Yesu anapita, ile kitu shida yake alikuwa tu ni ufupi. Ni mfupi. Lakini kila kiungo ilikuwa sawa. Lakini Biblia inasema lakini alikuwa mfupi. Kwa hivyo alikuwa na hiyo upungufu. Alikuwa anaona vizuri, kila kitu iko sawa, lakini alikuwa ni kafupi. Lakini sasa alikuwa anataka kuona Yesu. Kwa sababu alimsikia kuhusu huyu Yesu. Na Yesu anapenda kila mtu. Akasema nataka kumuona. Ni vile tu angetumana apewe appointment. Akajua Yesu ni mtu mkubwa, siwezi mtumania. Ninataka kumuona na macho. Na hiyo siku ni this city Jericho. Alipopita pale Jericho, akasikia ndio huyo Yesu anapita. Akakimbia akapanda mti, akakwea mti mkuyu ndio amuone Yesu. Najua ni mtu mfupi. Akaona, hey, ndio huyu mwana wa Daudi. Do you know what happened? Because of that desire, Jesus needed no introduction. Eti akuja aseme, oh, huyu anaitwaje? He knew the man because he is God. Eti alikuja straight mpaka kwa ile mti. Akamwambia Zakayo, shuka, leo mimi ni mgeni wako. Hiyo ilikuwa good news to that man. Mgeni. Na wewe venye apatangi wageni. Yaani hiyo ripoti ilimfariji, akashuka haraka bwana. Asante.
Mpaka ile spidi alishuka, watu wakaanza kusema, na wewe Yesu anaenda kukulania na watoza ushuru. Unaendaje kukulania na watoza ushuru? Juu waliona huyo jamaa amefurahi, ametabasamu, amepata mgeni. For once he was so excited. Walipoona hiyo tabasamu wakaanza kulalamika, Yesu na wewe unakuanga namna, unaenda kukulania na watoza ushuru. Hii ni picha gani unatuonesha wewe? Picha gani? Na akawaambia hata yeye ni mwana wa Abrahamu. Kwa hivyo akona kahaki mahali. Hata yeye ni mwana wa Abraham. Unajua the Israelites walitoka kwa Abraham. Jesus was telling them the truth. Hata huyu mnamtoa makosa, hata huyu hamumuonei maana, ni mwana wa Abraham. Kwa hivyo ako na haki, nitaenda kukutembea kwake. Na alipoingia akasema, salvation, Zacchaeus, salvation has come to your house. Na Zakayo aliposikia hivyo akamwambia, Bwana, ile utajiri niko nayo, wale watu wote nimechukua pesa zao nitawarudishia 20% mali yao nitawarudishia. So these three scenarios, one thing ambaye ilikuwa ina come out perfectly, they had deep desire to have an encounter with Christ. Above all the noise, above hiyo kukejeliwa yote, above hiyo kuchukiwa, above that shame, they had a deep desire to have an encounter with our master. Na this master hananga heshima, aliwakubali, akatembea kwao, akawatendea miujiza, kwa sababu aliona ile upendo na shauku iliyokuwa ndani ya mioyo ya hawa watu. Bwana asifiwe. Wakati namaliza, ningeomba tusimame. Haleluya. Ningependa tu kuwatia moyo niwaambie hivi. Let us now start doing things differently. Kuabudu kwetu, matoleo yetu, kuomba kwetu, uimbaji wetu, let us begin to do things differently. Tuachane na ile kawaida. Tumekuwa tukiabudu over the years in a certain way na hatujaona mazao. Lakini hii mwaka, if we choose to do things differently, if we choose to approach God in a different way na kuondoa ukawaida, Mungu atatembea kwako. Na Mungu akitembea kwako, watu hawatahitaji kuambiwa. Remember ule mzee alikuwa anaitwa Obed Edom. Obed Edom alikuwa wakati wa King David. Na sanduku la agano nyakati hizo lilikuwa limechukuliwa na Wafilisti. Na because the Ark of the Covenant, hapo ndipo uwepo wa Bwana ulikuwa, lilipopelekwa kule nchi ya Wafilisti, liliwaadhiri, waligonjeka wakakufa. Mpaka wakasema, kuna one wise man akawaambia, mnaathirika kwa sababu mmechukua the Ark of the Covenant ya wana wa Israeli, Mungu wao ako hapo. Na wakauliza, tutafanya nini? Huyo wise man akawaambia, Mungu wao anatakanga kutolewa sadaka. Na wakamuuliza, itakuwa aje? Wakati huo Philistine ilikuwa na kings, 5 kings. So that wise man akamwambia, tengenezeni 5 golden objects.
Na muweke na mchukue ng'ombe wawili, ng'ombe dume ambao hawajaifungwa kongo kulima, na mtengeneze yani gari mpya haijawahi beba kitu, mwekelee hilo sanduku la agano na hizo sadaka ya five golden mouse, five golden mouse muziwekelee. Hiyo ni sadaka. Na akawaambia hivi, kama hizo ng'ombe hata msizisindikize, kama hizo ng'ombe zitatembea tu holela holela, basi mjue hii kichapo, hii kugonjeka mnagonjeka, hii kukufa mnakufa, si ya Mungu wa Israeli. Lakini akawaambia hivi, muone maajabu ya Mungu. Lakini hili gari ziko na hizi ng'ombe, ikianza kurudi kule Beth Shemesh kwa Waisraeli, mjue hii mnapokea kichapo kutoka kwa Bwana. And that is what they did. Na zile ng'ombe zilipoanza kuenda Beth Shemesh, wakashangaa na wengi wakapona. Zikajipeleka mpaka zikaingia kwa mpaka wa Israeli. Na Biblia inasema pale ikapatana priest wakakuja wakatambua hili sanduku la agano la Bwana limekuja, wakaanza kulisindikiza, lakini ilikafika mahali sanduku hilo likaanguka. Lilipoenda kuanguka, one of the priest alikuwa anaitwa Uza, akaishikilia hivi and God struck him dead. Na watu wakasema, hii sasa huu Mungu basi ni nani atamkaribia? Ni nani atamguza? And one of the priest akasema, ipelekeni kwa huyu mzee. He was a godly man, anaitwa Obed Edom. Na hizo ilikuwa ni nyakati ya mfalme Daudi. Obed Edom at that time was just an ordinary man. Hakukuwa na kitu, hakukuwa hata anajulikana. Lakini sanduku la agano alipoliweka ndani ya nyumba yake, huyo mzee akaanza kubarikiwa, akaanza kupata mali, akaanza kupata sifa, akaanza kuongezeka. And this day I want to charge you, let us do these things differently. Hata sisi tubadilishe mienendo yetu ili Mwokozi akapate nafasi ndani yetu, akae vizuri, akae na amani ndani yetu, na sisi atapata kutubariki, ataanza kutuongezea mali, ataanza kutupatia utajiri wa kweli. Tuachane na dhambi, tutafute huyu Mungu kwa njia ya kitofauti, kwa sababu huyu Bwana akiingia ndani yako, akianza kusema huyu Gachanja ni wangu, Pastor Onesimus ni rafiki yangu, ninamjua, Gashusha, Mama Rieme, Mama Esther, kila mtu. Ukianza kubadilika, ukianza kutembea kwa utofauti, ukianza kutafuta huyu Mungu kwa utofauti, atakuja, ataingia ndani yako na maisha yako itaanza kubadilika. Watu wataanza kusema huyu hakika ni mbarikiwa, ningependa kujuana na Mungu wa huyu, ningependa kupenda kama huyu, ningependa kujua Mungu wa huyu. Tuondoke kwa ukawaida. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, Kama baba yetu, tumekuja kanisa leo kwa sababu tungependa kuona muujiza wako. Tumekuja kukutana na wewe Mwokozi. Ninaomba ya kwamba ukabadilishe hali katika maisha yetu, ukabadilishe hali katika nyumba zetu. Kumbuka mahitaji tulio nayo, mengine yamekuwa kero. O Mwokozi, ukapate kutukumbuka. Kumbuka hata na watu wako, nyosha mkono wako Bwana, ukapate kubadilisha hali zetu, ukapate kukutana na mahitaji yetu Mwokozi, ukapate kukutana na shida zetu Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba aliye mnyonge, aliye mgonjwa akapatane na nguvu zako, akapatane na Roho wako, akabadilike, akapokee uponyaji, akapokee nguvu mpya, akapokee neema mpya katika jina la Yesu. Tuwezeshe Mwokozi kupokea neema mpya Bwana. The word that you have given us for this year, my King, give us grace to run with it. Give us grace to run with it the whole of this year. Give us grace, give us grace, give us grace, oh Lord, to run with your word, to run with the theme of this year in the name of Jesus Christ. Washa moto mpya Bwana. Give us, release fresh fire in our midst. Release fresh fire in this church. Release fresh fire. Release fresh fire upon us. Release fresh fire in our midst. Hallelujah. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Haleluya. Peke yetu hatutaweza Bwana, tunakuinulia uso zetu Mwokozi, twakuinulia nyuso zetu ili tukapate tumaini kutoka kwako, ili tukapate nguvu kutoka kwako Bwana. Tunaomba ya kwamba ukawashe ule moto tuliokuwa nao pale mwanzoni. Tunaomba ya kwamba ukaturejeshe upendo ule wa kwanza. Oh, tunanyenyekea mikononi mwako Bwana. Tutasema kama Musa, Mwokozi, kama hauendi nasi, basi na sisi hatutoki hapa. Na kwa sababu umetuahidi mambo makubwa, kwa sababu umetuahidi kutubariki, kwa sababu umetuahidi mambo mengi, baraka nyingi umetuahidia Bwana, tunaomba uende nasi. Enda nasi Mwokozi, enda nasi Bwana. Oh, shanda bakande dedesi. Enda nasi, enda nasi Mwokozi, enda nasi, enda nasi mwaka huu Januari hata inapoendelea kuisha, na Februari na Machi na Aprili, hata Mei, hata June, enda nasi Mwokozi, hata Julai, hata Agosta, hata Septemba, hata Oktoba, hata Novemba, hata na Disemba. Twataka kuona mkono wako, twapenda uwepo wako, ututangulie katika jina la Yesu. Njoo Bwana, upigane vita mbele. Mwokozi, unaona mbele vile kulivyo, unajua mbele vile kulivyo. Pigana vita zetu, ututangulie, utushindanie katika jina la Yesu. Pigana vita zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kama Kunaye miongoni mwetu ameingia akiwa ameshushika moyo leo, kama kunaye ameingia akiwa mgonjwa, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza uponyaji, tunatangaza kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Tunatangaza imani mpya, tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza neema mpya. Takasa maji ya kisima hiki katika jina la Yesu. Ondoa chochote kinachoweza kutudhuru, ondoa laana, ondoa minyororo iliyotufunga Bwana, tukaweze kutembea tukiwa huru. Ondoa ile kongo imetufunga shingo, makande ivunje kongo, zivunje minyororo, tukatembea tukiwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea uweza, pokea mamlaka, pokea heshima zote Mwokozi. Sifa hizi zote ni zako, maombi haya yote ni yako Bwana. Tupokee Bwana jinsi tulivyo, kubali kututendea na kubadilisha hali zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Lazima.